Frida, niko Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo asubuhi nilipoamka, niliamka saa 12:16 asubuhi. Kwa hiyo nikamwamsha mtoto ili ajiandae kwenda shule, na nilivyomwambia ajiandae, mimi nikarudi kitandani kulala ili kwamba nivutevute muda kidogo, nitaamka nikampashie chakula. Kwa hiyo nilivyokuwa nimerudi kulala, yani hali yangu ikawa nzito, yani ikawa ngumu, nikaona kama sitaweza hata kuamka. Yani kama usingizi unakuwa ni mzito kabisa. Nikawa nasema Mungu wangu, ni nini kinanitokea? Basi nikiwa katika hiyo hali kweli usingizi ukawa umenizidi ukanipitia. Basi nikaanza kuota. Kwa hiyo nikiwa kwenye hiyo hali nikaona kwamba nimeshaamka asubuhi na maisha yangu ni ya kawaida asubuhi, yani kama kawaida tu mtu anapoamka na shughuli zake. Na mimi nikawa naota kwamba nimeamka asubuhi, na ninapoamka tu nakuwa natoka nje kupitia mlango wa jikoni ambao huo mlango umeelekea upande wa kaskazini. Lakini nilipofika hapo mlangoni, nilipofungua mlango nikaona wingu mbele yangu kule kule mbali, mwisho wa upeo wa macho yangu, kwamba kuna wingu kama mvua itanyesha kubwa sana. Yani lakini wingu lilikuwa linatisha, lilikuwa jeusi sana, lakini sio kubwa kwamba limesambaa kwamba yani limekaa tu hivyo hivyo limetulia, wala hata halipelekwi na upepo kwamba litasukumwa liende sehemu nyingine lisambae ili mvua inyeshe pote, limekaa tu hivyo hivyo. Basi nikawa nashangaa. Basi nikaendelea na shughuli za kawaida tu hapa nyumbani, ila kila mara nikawa naenda naliangalia liko hivyo hivyo, liko hivyo hivyo. Baadaye nikamuita mtoto wangu yule alienda shule, nikamwambia njoo uone, niko bado kwenye hayo maono, njoo uone. Akaliangalia naye akasema mvua itanyesha kubwa. Basi akaondoka, mimi nikawa bado niliangalia. Sasa nilivyoendelea kuangalia, nikaangalia naendelea na kazi zangu zingine tena. Baadaye nikawa nimerudi tena kusimama hapo hapo mlangoni, niliangalie tena hilo wingu, mbona halitoki hapo, lipo hivyo hivyo, ni jeusi linatisha. Nilipofika mara hii nikakuta yani kama niliko hai, yani linaongea yale mawingu ni kama yanazungumza kwamba wewe kaa hapa, yani kama wanakwaya wanavyokuwa wanajipanga kwamba wewe kaa hapa, wewe kaa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo yale mawingu ni kama yalikuwa yani yanajisogeza, yanajipanga kwamba kaa hapa, ukikaa hapa ndio utaifanya hii kazi vizuri. Nikawa nashangaa, naogopa, nasema ni nini hiki kinaendelea kutokea. Kwa hiyo yale yaliyo meusi sana ndio yanazidi kukaa mbele, yale ambayo sio meusi zaidi yanarudi nyuma. Nikawa nashangaa, niko hapo hapo mlangoni, nashangaa ni mawingu gani haya, ni mvua gani hii inataka kunyesha, ni nini kinaendelea? Nikiwa katika hali hiyo, nikaona mwezi unachomoza, ule wanaita full moon, yani mwezi ukiwa duara, kama jana ulitoka mida ya saa 3, yani duara kama unakuwa wa njano njano hivi. Nikashangaa, nikasema inawezekanaje mwezi uchomoze kutokea kaskazini na sio mashariki? Hapo naposimama mlangoni, mbele yangu ni kaskazini, kwa hiyo mashariki inakuwa mkono wangu wa kulia, magharibi inakuwa mkono wa kushoto. Nikasema ndio, nikashtuka, nikasema halafu sasa hivi jua bado halijatua, kumbe ikawa imeshafika jioni. Kwa hiyo imefika jioni, kumbe kwa hiyo nikiwa pale nimesimama nikawa silioni jua linavyoenda kuzama huku huo muda wa saa 12, lakini niliona, yani rohoni niliona kwamba ilikuwa inasema kwamba ni 18, yani saa 18 jioni kwa masaa ya 24 yale, saa 12 inakuwa saa 18. Basi nikasema kwa nini mwezi sasa utokee huku, lakini pia jua halijatua, ni nini hiki? Nikawa nimesimama hapo nawaza. Basi nikashangaa kidogo, yani ghafla, yani hata hujapiga jicho, ghafla sana, huwezi hata ukadetect. Ule mwezi ukabadilika ukawa wa kijivu, yani tukio lilitokea kwa spidi, hauwezi hata ukafanya kitu chochote. Ukawa wa kijivu na hapo hapo ukapasuka, na lile wingu kule nyuma likapasuka. Yani ukubwa wa maji yalivyokuwa yamesambaa na ukubwa wa ile gharika ni tofauti na jinsi lile wingu lilivyokuwa. Yani ukubwa wa lile wingu nilikuwa naliona, sikutegemea kama lingeweza kuachilia maji makubwa kwa wingi kiasi kile.
Ina maana mawingu yakaachia maji.
Basi yakaachia maji, yani maji ni mengi ambayo sijui kama kuna mwanadamu amewahi kuona katika hali halisi. Hivi tunaona sijui nchi gani zimegarikishwa na sio, yani ni vile ambavyo hata binadamu, hekima ya kibinadamu haiwezi kuhisi kwamba inaweza ikatokea.
Mm.
Simama hapo kasema, habari siku imefika, Mungu naomba unikumbuke.
Mm.
Nikashuka kutoka pale hapo mlango wa jikoni, nikashuka ngazi, nikawachukua wadogo wawili mapacha wana miaka 4, nikawaingiza ndani. Kwa hiyo nilipokuwa narudi ndani, yale maji yanakuja hadi yaani hakuna kitu kinaweza kikasimama. Kwa hiyo kule yale maji yanatoka, kila kitu kilinyamaziwa kimya, wala hakuna jengo refu kiwango gani linaweza likastahimili yale maji. Hakuna mlima, huku Mwanza kuna milima, hakuna mlima uliokuwa unaweza kustahimili ile nguvu ya yale maji. Basi ndio nikasema hivyo, nikawachukua watoto wangu na huku, kwa hiyo tukaingia ndani kupitia mlango huo. Kwa hiyo tukapita jikoni tuende sebuleni. Lakini sasa nilipofika pale mlangoni nikawaza labda nifunge mlango. Nikasema siwezi kufunga mlango kwa sababu hili jambo limeshaamriwa. Hata nikifunga mlango maji kama kuingia ataingia tu.
Mm.
Kwa hiyo tu nikawa yani wala sina mashaka na spidi ya yale maji ni kubwa sana. Sikuwa mimi na spidi ya kwamba tuingie ndani au naogopa. Hapana, sikuwa na hofu hiyo. Lakini niliposema kwamba Mungu nikumbuke, yani nipata kama kifuniko kidogo, ndio nikapata nguvu ya kuchukua watoto wangu tuingie ndani. Kwa hiyo nikiwa nimeshawaza kwamba niache mlango wazi kwa sababu hata nani anaweza akariski, nani atasalia wakuja kutuokoa, yani wakuja kufanya wokovu, lakini
Mm.
hata akija hata kawaida. Basi na nikiwa hapo sijafika sebuleni, basi nawaza sasa naenda kusali maombi gani ambayo yatakuwa Mungu yatamsababisha Mungu atuokoe, si kwenye yale maji, yani tu kati imefika atuokoe, sio kujigarika ile ya maji, yani tu atupe wokovu.
Mm.
Naona kawa na waza maombi.
Mm.
Basi watoto wangu hapo sebleni, tukapiga magoti na wengine walikuwepo ndani wawili, tukapiga magoti. Mtoto wangu wa miaka 2 hakuwepo hiyo duara. Kwa hiyo nikiwa nawaza tunasali sala gani? Zaburi ya 51 hapana. Maombi ya toba nayo yajua hapana. Basi kaja mtu nyuma akanipa karatasi.
Mm.
Karatasi ni ndogo, imeandikwa hiyo sala nayotakiwa kuisali na watoto wote waisali kwa muda ule.
Mm.
Ilikuwa ni fupi sana, lakini alivyonipa akaniambia hii sala ni fupi na unatakiwa uisali haraka. Lakini ilikuwa imeandikwa kwa mwandiko, lakini mwandiko ni mwandiko lakini kwa lugha, kwa kilugha, yani kwa lugha za mbinguni, yani kama mtu anavyonena kwa lugha, lakini zimeandikwa kwa lugha ya mbinguni, yani hayakuwa maneno ambayo naweza nikakwambia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeisema ile sala tukamaliza. Kwa hiyo tuliambiwa isomeni haraka, isalini haraka hiyo sala, na watoto wangu wote wakawa wameisali ile sala wote, nilikuwa naisoma nawaambia.
Mm.
Basi tukamaliza, nikashtuka.
Amina.
Kwa hiyo niliposhtuka nikaanza kulia, yani uchungu moyoni, uchungu mwingi, nalia tu, nalia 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 kweli, nalia tu moyoni, nasikia uchungu, nalia. Basi ndio nikawa nimekutumia message, niko hapo kitandani, sina nguvu kabisa, sikuwa na nguvu kabisa. Basi nikawa nimetoka tu nje kawaida, nikawa nimekaa tu hapa nje na tafakari, najaribu kuwaza, nikakumbuka kwamba tulikusanyika tukasali. Kwa hiyo nikawaita watoto wangu tukaenda ndani kusali sebleni, yani sasa katika kimwili nishatoka huko kwenye ndoto, nimeamka, nikakumbuka kwamba tulisali, nikawachukua hao mapacha na huyo mtoto wangu mdogo wa miaka 2, mwenzake mkubwa ameshaenda, akasema tuombe.
Mm. Mm.
Basi tukapiga tena magoti. Sasa nilipopiga magoti nikawa sala, nikawa nasema maneno narudi wenyewe, ila kulikuwa na nguvu kubwa sana ya Mungu. Kwa hiyo hata nilivyo Maliza hiyo sala, sikumbuki tulisali sala gani, lakini ilikuwa ni sala ya kama toba.
Mm.
Lakini nakumbuka sasa jana tarehe 1 mwezi wa 10 mida kama ya saa hii tulikuwa tunafanya maombi. Kwa tunaomba, tukiwa tunaomba, mimi sasa nikawa naomba toba kwa ajili ya maeneo, yani vijiji vya huku tunakoishi, mitaa, nahitaji na majina yake.
Mm.
Naomba Mungu arehemu hao watu wapate wokovu, wokovu wako Bwana.
Mm.
Naomba, yani kwa naomba kweli, naomba, yani naomba kwa mzigo mkubwa. Nikamuona Bwana ananitazama tu, yani naomba ananiangalia tu muda mrefu ananiangalia, yani hajakasirika, hajafurahi, yani yuko tu, hata huwezi kuelewa huyu yuko katika hali gani.
Mm.
Kwa hiyo moyoni nikatamani kujua, kwani Mungu ananichukuliaje navyoomba hivi? Natamani kujua wazo lake juu ya maombi.
Mm.
Naomba vibaya, niko sahihi, ataachilia rehema au atafanyeje? Kwa hiyo hapo nikawa naendelea tu kuomba, lakini huku moyoni tena ulimwengu wa roho ninatamani kujua wazo la Mungu katika hali aliyokuwa ako nayo muda ule. Basi nilipata majibu hapo hapo, akasema unaomba vizuri, na wote walioomba toba kwa ajili ya taifa wako vizuri, wanaomba kweli, na mimi ninasikia, lakini kwa maombi yenu siwezi nikaachilia rehema.
Mm.
Kwa maombi yenu siwezi, wala sio kwamba maneno yenu ni mabaya, wala sio kwamba hamjui kuomba, mnajua kuomba vizuri, mnasema maneno mazuri mbele zangu, lakini hayuko mtu hapo leo au watu wanaomba huko rehema toba anayeweza kunishawishi, kuniconvince kwamba maombi haya sasa naachilia rehema. Hapana, labda tu mimi niamue. Na ina maana alikuwa anasema akiamua hivyo, ina maana kama ni muda mfupi tu, yani ni kama nilivyokuwa rohoni, yani ni kwamba ataachilia, yani kama sijui ndio niseme labda ni mlango wa rehema, atauachilia kifupi, yani kifupi tu, alafu basi anaacha tena hiyo program tena.
Mm. Kwa dakika.
Kwa hiyo sisi mimi nilivyokuwa naomba na kazana, nasikia, lakini hawezi kujibu kwamba haya mwanangu nitafanya hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maombi niliyokuwa nayo usiku, lakini asubuhi nikaona hivi.
Amina, amina. Sawa sawa. Tunashukuru. Yaani kwamba tunayoyasema Mungu anafunua kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine.
Kabisa, kweli kabisa Prof.
Ili kuwajulisha, na ndio maana nimeamua kuweka hii programu hii ya kuamua kuweka ili watu wanaoleta mizaa au wanadhani kwamba sisi hakuna tunachokifanya wajue kwamba kuna wengine nao wanaonyeshwa vile vile. Maana hawa wajinga wajinga hawa wanapoona sisi tunaongea wanachukulia kama sisi tu, yani kama vile uko wewe kama wewe.
Kweli, kweli.
Uko yani uko wewe kama wewe tu ndio unayesema na Mungu, hakuna mtu mwingine anayesema na Mungu. Wakati mimi ninapozungumza jambo, wewe kama ukweli unataka uhakika uingie kwenye maombi umuulize Mungu atakujibu. Mtu haulizi.
Kweli.
Umeona? Mtu haulizi ila tu anajiongelea tu anavyojua yeye kwamba uongo si atafikiri kwamba mimi nakaa najitungia kama yeye anavyojitungia.
Kweli,
Umeona?
kweli.
Sasa ndio nikaamua sasa dawa yao ni kutengeneza hii program, kuweka hizo shuhuda za wengine wengine, kurekodi kwa kuweka. Ili watu wajue tunachokizungumza kinathibitishwa na wengine wanayo, wanaonyeshwa japo hawana pa kusemea.
Yeah, kusemea ni kweli.
Yeah. Na ndio maana unaona visa hivi vya kuhusu haya mambo uwe, kwa sababu nimevipa kipaumbele, na ndio maana kwenye channel yangu viko vingi. Umeona, vingine bado sija edit bado. Sawa?
Sawa.
Viko vingi. Lakini kwenye channel za wengine au wachungaji maarufu wenye majina yao mnaowapenda na nini, hamwasikii wakiweka wala wakiviongea. Umeona? Wao wanakuwa hapa tu matumaini, matumaini, matumaini.
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo nimeona acha niweke nafasi kwa wengine na wenyewe walete tuweke ili watu wasikie. Lakini hapo ukienda kwa mchungaji wako atakwambia hiyo ni roho ya giza. Umeona? Wao ndio yani wao wanachokifanya kwamba inawezekanaje wewe Mungu akutokee alafu wao Mungu hajawatokea.
Inawezekana mimi nimenyamaza tu.
Umeona?
Hiyo ndio shida.
Kwa sasa wanakale kawivu.
Wakati najua kabisa kwamba wakati najua kabisa kwamba watumishi wengi, wachungaji wengi wana madhambi japo wanajificha.
Asante.
Umeona?
Ni kweli, na kuwahi kusema kwamba tuseme prophet au mtu anayeona hawezi akakaa kwa mchungaji ambaye haoni, yaani hawezi kwanza kukubali.
Kabisa.
Hata ukisimama ukisema, hata ukimuita ukamwambia 1 2 3, hawezi kukubali, hawezi.
Hakubali. Kwa sababu yeye haoni, kwa nini sasa akubali yeye? Maana yake inaonekana wewe una nguvu kuliko yeye.
Una nguvu,
Sasa na yeye hicho kitu hataki kukubali. Yeye amesimama madhabahuni kama mchungaji alafu hana nguvu za Yesu, wewe ndio una nguvu. Kwa lazima akupinge ili ionekane kwamba yeye bado yuko nini? Yuko juu.
yuko juu, kumbe
Kwa anakucancel. Anakucancel kwa namna gani? Anakuambia bwana, hiyo ni roho ya giza. Umeona? Hiyo ni roho ya giza. Ndio anakucancel, anakuambia kwa nini Mungu hajasema na mimi aseme na wewe? Kwa hiyo anakuwa anakucancel kwa design hiyo.
yaani anasema yanafanyika ni ya kweli, kwa sababu hata Jumamosi kulikuwa kuna jambo nilikuwa nimesemeshwa mimi, alisemesha na mdogo wangu, nikaa nimeongea na mchungaji, nimemwambia, akasema hamna kitu kama hicho, lakini ni kweli, ni kweli
Wote yani hawa wamekufa kiroho, yani wamekufa kiroho. Yani wako kimwili zaidi, wako kimaslahi zaidi. Kwa hiyo Mungu hawezi akazungumza nao, lakini kwenye kanisa kuna watu ambao wako vizuri, Mungu anaweza akasema nao awafikishie ujumbe, lakini bado wanakataa huo ujumbe, wanawakataa wale watu. Umeona? Kwa hiyo adhabu yao ni kubwa sana, adhabu yao ni kubwa sana. Kubwa sana. Kwa sababu hatujaona wachungaji wakiongea hayo mambo, tena wao ndio wa kwanza kupinga, ngao wamekazana na mambo ya bandari, basi ndio wanajua wao kuandamana kwa ajili ya bandari, sio kuandamana kwamba taifa linaenda kuangamia.
Hiyo sasa inaangusha wengi. Si kuna siku Roho Mtakatifu alishuka huko kanisani, watu wakaanza kutoa unabii ongea. Sasa tuko tumezama, tulikuta mchungaji saa 4 usiku ameshatuacha, ameondoka, hataki kusikiliza.
Ameondoka.
Alikuwa hataki kusikiliza, akaondoka, akatuacha. Kwa hiyo tunakuja kurudi kawaida, hayupo, kaishafunga na spika, kaondoka.
Ndio hivyo yani, wakati ni wakati wa hatari, wakati wa hatari, watu wajipange, wajiandae.
Sana.
Mtu bado anakuambia tuna mafuta haya, mafuta haya, ukipata haya mafuta utafanikiwa, utapata biashara itaenda vizuri, wakati vitu vyote vinaenda kuharibika.
Na mimi ndio nilichoona. Kwa hiyo nikaamka asubuhi, nilikuwa na vimiti nimevipanda hapo, nikaviangalia sana, nikasema yaani nyie miti sijui, lakini hali ya hatari. Sasa kama vile niko rohoni, yaani nasema hatimaye hili jambo siku ya hili jambo limefika. Yaani ni kwamba hakuna anayeweza kulizuia, ni kwamba yani limeshaamriwa. Mungu anaamuru jambo, anakuwa
Yeah. Mimi mwenyewe mimi haya yote nishaambiwa hivyo vitu vimekwisha amriwa. Vimekwisha amriwa. Kwa hiyo wao wafanye watakachoambiwa, hawasikii, basi kipigo kiko juu yao. Umeona? Na ndio kama hivyo nasema wachungaji ni wengi na makanisa ni mengi na waumini wapo. Tumeshawaeleza, tushawaambia. Sasa mtu anakaa anamsikiza mchungaji wake. Huyo mchungaji wako yani ukimwona anapingana na ukweli wa Mungu, huyo ni muongo, achana naye. Yaani unashindwa kukambua kabisa hiki kitu nilicho nacho mimi ni cha Mungu, lakini kwa nini kama yeye ni mtumishi wa Mungu anakikataa?
Hawataki
Kwa hiyo unajua kabisa huyu ni huyu sio. Umeona? Unaachana naye, unaendelea na mambo mengine.
ya
Umeona?
kweli, yani kweli nikawa nasema siku za YouTube ibada zianze tu kumwabudu Mungu aliye hai sasa. Kweli kabisa.
Ibada tungeweka, lakini sasa ibada zenyewe ndio hivyo, watu wa kusimamia hiyo kazi ndio hamna, ndio maana inashindikana.
Sasa Prophet, kumbuka jambo lingine, Jumapili ya jana, ile nyingine Jumamosi ya kuamkia hiyo Jumapili usiku niliona kanisa, na nilikuwa kama nataka nianze kuongoza maombi ya kanisani, ila ilikuwa ni Jumapili.
Mara
Ninaota hapo sasa, naona kanisani watu wamekaa tayari, ila kulikuwa kuna kikundi cha watu wamevaa black and white, nyeupe na nyeusi, wamekaa, ila wamekaa wamejifunga kichwani kama masista na mavazi yao marefu kama masista, ila ni lakini huku machoni wanatisha, wanaogopesha.
Kwa hiyo nimeshika mic najaribu kuwasha, wame disconnect kila kitu. Bluetooth haisomi, mic haisomi, kila kitu. Nikawauliza ninyi mnafanya nini humu? Wakasema sisi Jumapili siku yetu ya ibada.
Wanasema
Jumapili ni siku yao ya ibada. Wakasema sisi tuko huko kwa sababu Jumapili ni siku yetu ya ibada.
Hao watu hao. Maana mapepo.
Kwa hiyo yani walikuwa tofauti na watu wengi, tofauti jinsi walivyokaa, jinsi walivyo, wanatisha, wanaogopesha. Nikasema hapa sasa nitafute mtu mwingine. Kwa hiyo naangalia mule kanisani, naambiwa mtafute kijana, mtafute kijana, lakini sasa unakuta natafuta kijana hamna, yani wako wachache. Nikawa naangalia hadi watu usoni, wengi ni wakina mama wamekaa, hamna kijana anaweza akasimama, kwamba kumbe nilikuwa natakiwa nimpatie maiki kiongoze hayo maombi.